Mwenyezi Mungu kuweza kupata fursa hii ya mwanangu kupata ubalozi. Nafikiri nafasi hii wangepata watu wengi, lakini imeweza kuonekana mimi, kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kikubwa niseme tu kwamba hii ni fursa kwa sisi wachezaji. Nafikiri fursa hizi mara nyingi wanakuwa wanapata sana, ukiangalia wa act movie, bongo movie, ma celebrities wengine. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji nafikiri ni fursa na inatufundisha kwamba tunapata nafasi ya kujibrandi, ya kuwa na nidhamu. Nafikiri unapata fursa ya kuweza kupata matangazo, lakini pia sio wewe binafsi, hata wale ambao wanakuzunguka. Kama hivyo, juhudi zangu, nidhamu yangu, nafikiri imeweza kumpa mwanangu baraka na kumpa, naweza kusema, ubalozi. Kwa hiyo ni fundisho, lakini pia mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo lakini katika mkataba huu bado kuna vipengele ambavyo vinatuambia kwamba tunaweza maongezi yakaendelea au biashara ikaendelea pale ambapo wanaona kwamba yeye anapata na sisi tunapata. Kwa hiyo ni mkataba ambao uko wazi. Kama nilivyosema, mhusika mkuu kabisa ni Malaika, lakini Malaika asingefika hapa kama bila mimi. Kwa hiyo mimi niko nyuma yake, mama yake pia yuko nyuma yake, kwa wote kwa pamoja tutasupport kuhakikisha kwamba anakuwa balozi mzuri na kuhakikisha kwamba makampuni mengine au watu wengine wanapata fursa ya kuja kufanya kazi na sisi.
Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa siku hii ya leo, siku ambayo mtoto wetu anatimiza mwaka mmoja. Lakini ningependa kutambua uwepo wa waandishi wa habari wote, asanteni sana. Na shukrani zangu za dhati na za pekee kabisa ziende kwa Kids Fashionista ambao ndo mabosi zetu kuanzia leo. Ningependa kuongea kitu kimoja kwamba Malaika amekuwa balozi wa hili duka kabla na baada ya mimi kujifungua. Kwa maana hata nilivyokuwa kwenye kipindi cha maternity nilikuwa natumia vitu vingi kama mzazi kwenye duka lao, na niliridhishwa na huduma zao. Hata baada ya kujifungua nikawa naendelea kuja dukani kupata vifaa mbalimbali vya watoto. Ningependa kuwashauri wamama wenzangu ambao wako kwenye kipindi cha ujauzito kwamba kwa mahitaji mazuri ya vifaa vya kujifungulia, vifaa vya maternity kwa watu ambao sasa hivi ni wajawazito, sehemu pekee ambao mnaweza kupata vifaa hivyo kwa ubora kabisa ni Kids Fashionista. Lakini pia kwa wale ambao tayari washakuwa wamama, sehemu pekee ambao unaweza kupata mavazi ya watoto, michezo ya watoto pamoja na vitu vyote vinavyohusiana na watoto, nguo, sehemu pekee ambayo mnaweza kujipatia vitu hivi kwa ubora ni hapa. Ningependa kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kuwaombea wale wote ambao wana uhitaji wa kupata watoto, wanawake wenzangu, wasichana wenzangu, wamama wenzangu, ili wakisha conceive nao tuendelee kuwa familia moja kwenye duka hili. Karibuni sana, asanteni sana.
Kwanza issue ya ubalozi ilikuwa ni muda mrefu tokea Malaika tu amezaliwa. Kwa hiyo ndugu zetu hapa Kids Empire Fashion walituomba tuweze kufanya nao kazi, lakini tukawaambia kwamba tusubiri kwa sababu bado ni mtoto, lakini bado anakuwa. Kwa wakati ukifika nafikiri tutaweza kufanya nao kazi, lakini tunashukuru kwamba ndugu zetu walikuwa ni wavumilivu na hatimaye leo tumeweza kufanya kazi kwa pamoja.
Kwamba Norman bado tunaendelea naye katika ubalozi, lakini pia kwenye swala la uuzaji wa vitu vya watoto tunaanzia watoto wachanga kabisa ambao bado mama akiwa na ujauzito mpaka pale watoto wanapofikisha miaka 16. Bidhaa zote kuanzia umri huo mpaka miaka 16 zinapatikana dukani kwetu, kuanzia nguo na vifaa vyote hitajiko vinapatikana hapa kwa bei nafuu kabisa.
Niseme kwanza management ni muhimu. Lakini pili, unajua unaweza ukawa na followers wengi katika mitandao ya kijamii, lakini mimi nasema kila siku nidhamu yako ndo mjumuisha kila kitu. Unaweza ukawa na followers wengi, lakini nidhamu yako kama haipo vizuri, basi ina maana hata watu kwa njia moja ama nyingine watakuona kwamba wewe ni mchezaji mzuri au una followers wengi, lakini wakiangalia nje ya uwanja nidhamu yako haifai kuja labda kukupa ubalozi au kukupa kazi yao kwa ajili ya kuweza kushawishi watu, umeona. Lakini Kikubwa ni wito kwa wachezaji wenzangu, kama nilivyosema, hii ni fursa. Mpira sasa hivi umekuwa ni biashara. Ukitoa dakika 90 za uwanjani, kuna maisha mengine nje ya uwanja. Kwa hiyo tujitahidi kugeuza miguu yetu kuwa biashara nje ya uwanja.
Na mimi niongezee hapo kwenye mpaka tunafanya kazi na Mohamed, biashara yote ile ukiona unafanya biashara na watu, cha kwanza kabisa ni mahusiano. Sababu mpaka mtu anafikia extent ya kukupa hela, mnafanya biashara au mnafanya chochote kile katikati, cha kwanza ni mahusiano. Mahusiano yetu sisi yameanza muda mrefu. Kwa hata kwa wachezaji wengine, ili waweze kufanya kazi na watu wengine, cha kwanza kabisa ni kutengeneza mahusiano na hao watu. Ukiona watu fulani wanaweza kufanya biashara na wewe, anza kujiweka karibu na wao. Mwisho wa siku mambo mazuri yatatokea.
Kikubwa kwamba kama nilivyosema, mpira sasa hivi umekuwa ni biashara kubwa, na ukitoa zile dakika 90 za uwanjani, nje ya uwanja pia inabidi tujitahidi kutengeneza kipato kupitia kazi yetu. Kwa hiyo kwenye swala la social media zangu mimi, kama nilivyosema, tayari nina watu nyuma ambao wanafanya kazi kwa ajili yangu, kwa ajili ya kunibrand, kwa ajili ya kutengeneza, kutafuta opportunity nyingi, kwa ajili ya kutafuta makampuni, kwa ajili ya kutafuta kila njia kuhakikisha kwamba nje ya uwanja nakuwa na kipato ambacho kinatokana na kazi yangu ya mpira. Kwa hiyo kikubwa ni kama nilivyosema, kujituma, kujitambua na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Na hawa watu ambao wako nyuma yangu ndio watu ambao wakati mwingine wako wanaendesha social media zangu.
Swali bana, hongera sana Shabalala, sababu tukitoka nje ya uwanja tunaona vitu ambavyo unavifanya nje ya uwanja, vitu ambavyo viko positive na naamini ndio vitu ambavyo vinatakiwa katika jamii. Tukiacha swala la biashara, kwa sababu unajua una brand yako ya nguo ile ya M15 I think, na nahisi inafanya vizuri kati ya brand ambazo zinafanya vizuri nzuri. Hongera kwako pia. Nini ambacho waga unalenga au target ni nini? Kwa sababu wengi wanasema mimi nataka kuwa na duka la nguo bwana, niende lakini hatujui kama mchezaji natamani labda mimi nichukue Ballon d'Or, nichukue kombe la dunia na vitu kama hivyo. Tuje kwenye kibiashara. Ni nini ambacho unataka kutengeneza kwenye biashara? Ukiacha mambo ya mpira.
Kikubwa kwamba sasa hivi tunacheza, lakini itafikia kipindi sitaweza kucheza. Kwa hiyo wakati huu ambao nipo nao ndio wakati wa kuhakikisha kwamba ili jina langu ambalo nipo nalo la kulitengenezea plani, kwa maana ya kwamba siwezi kuja kuamua kwamba nianzishe labda kampuni kipindi ambacho nimemaliza, kwamba nimemaliza, nasema bana leo na staff ndo naanzisha kampuni, itafeli tu. Lakini kipindi nacheza kwa taratibu taratibu, kupitia jina langu na watu ambao wananisupport kama nyinyi hivi mnanisupport, kwa taratibu taratibu tutakwenda, hatimaye siku ambayo nitasema bwana sasa leo na staff, ina maana tayari kuna kitu tayari nishakitengeneza, na maana kutakuwa na muendelezo mzuri.
Na labda kwa kuongezea pia kwenye M15 brand, long term yetu, plan ya long term ni kuwa the best African brand ya mchezaji. Yes.
Sawa.
Yes, the best African brand ya mchezaji. That's our target.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.